Tufikirie hivi, tuseme kwa family tuko watu 10. Baba mama wamekaa wakakalisha, awaambie kwamba watoto wangu, hii affordable housing tuchukue milango tatu kama familia. Na hii milango tatu, moja ni mimi, baba yenu na mama yenu. Lakini milango hii mbili juu bado mnakimbia kimbia mkileta, tukue tunalipa, lakini baadaye hizi manyumba zinabaki za familia. Lakini ile shamba ndogo, wacha tuende tukuze, tufanye maendeleo ya kama tuseme ukulima. Tupo mbeleni watu watakuwa na shamba. Si bado mnazaa? Ama mliacha kuzaa? Mtu asifikirie tu ati gorofa sasa kuku itapanda namna gani. Tunataka gorofa na pia kuku tutakuza. Tutafikiriria kuku, kuku haiwezi jifikiriria. Tuko sawa? So sisi Waluhya tusikue tunaangaliwa kama watu tu wa kupenda kuku na kukua na wasiwasi kwamba kuku nayo itaishi namna gani kwa gorofa. Sisi tunataka hizo gorofa ziletwe mingi huku kwetu, na pia upande wa maendeleo hizo kuku tutazikuza, na ile shamba kidogo yenye tumebaki nayo itatumika kwa economical activities. Mumenielewa vizuri? So ni makosa sana watu kufikiria namna ile.